Asante sana kwa walio subscribe kwenye chaneli hii. Tafadhali endelea kujulisha wengine ili tuwafikie watu wengi na tubadilishane maarifa. Karibu Tubonge. Leo tutazungumzia kuhusu jinsi ya kuhamia Marekani. Mimi ni wako, Mwalimu Ouya. Kuna vikundi viwili ambavyo huja Marekani: wakimbizi na wahamiaji. Tuanze na kutambulisha maana ya hivi vikundi. Wakimbizi ni watu ambao wanatoroka nchi zao kwa sababu ya vita, dhulma na matatizo mengine ya kijamii na hawana mahali pa kwenda. Wakati mwingi, wakimbizi wanajipata kambini katika nchi zingine. Kwa upande mwingine, wahamiaji ni watu ambao wanachagua kuhama nchi zao na kwenda kuishi katika nchi tofauti. Hii inaweza kuwa kupitia ndoa, kama umeolewa na Marekani, kazi, kama umeajiriwa kazi na kampuni ya Marekani, masomo, kama umehitimu kusomea shule ya Marekani na sababu zingine nyingi. Ukweli ni kwamba wakati mwingine ni ngumu kutofautisha vikundi hivi viwili kwa kuangalia sura tu. Pia, hakuna mtu ambaye anachagua kuwa mkimbizi. Hivyo basi, tunafaa kukataa kujitenganisha ama kutenganishwa na huu mgawanyiko, kwa sababu bila shaka sisi ni watu wamoja. Bila kuangazia kama wewe ni mkimbizi ama mhamiaji, safari ya kuja Marekani ni ndefu sana. Inachukua miezi na hata miaka mingi kufanikisha. Unachagua vipi ile state ambayo utaishi hapa Marekani? Kama una jamaa na marafiki katika state fulani, unaweza chagua kwenda huko. Hii itarahisisha haswa kwa sababu una watu unaowafahamu na mnaweza saidiana kwa njia tofauti. Pia unaweza hamia state ambayo humjui mtu yeyote. Inaweza kuwa ngumu kuliko ukiwa na jamaa na marafiki, lakini inawezekana na pia unaweza faulu maishani. Marekani ina state 50 na kila mtu ambaye yuko Marekani kwa njia halali ana uhuru wa kutembelea state yoyote kati ya hizo state 50 bila tatizo. Njia halali inamaanisha kwamba uko na stakabadhi na makaratasi ambayo yanakuruhusu kuishi Marekani. Wakati mwingi, haya makaratasi yana muda wa kuisha. Hakikisha unajua ule muda na ufanye upya stakabadhi zako. Hakikisha unafuatilia mambo ya immigration hadi upate uraia wa Marekani kama ungependa kuwa raia wa Marekani. Ukifika Marekani kama mkimbizi, utapewa msaada na mashirika tofauti ya kiserikali. Huu msaada unaweza kuwa wakati ya miezi 3 na miaka 5. Utajulishwa na shirika muda ambao watakusaidia na pia unaweza wauliza. Mashirika yatakusaidia kupata mahali pa kuishi, kutafutia watoto shule, kukutafutia kazi, kukupatia masomo kiasi ya jinsi ya kuishi Marekani na mambo mengine. Hii huduma ni muhimu na inasaidia pakubwa. Kulingana na state uliopo, hizi huduma zinaweza kuwa tofauti. Pindi unapowasili Marekani, utapewa case worker wa familia yako. Ukiwa na tatizo ama swali lolote, huyo anafaa kuwa mtu ambaye utamjulisha ili akusaidie.
Ukihama ile state uende state nyingine, utapoteza huduma ya huyo case worker. Unaweza pata msaada katika ile state utahamia, lakini lazima utafute ule msaada kwa kutembelea mashirika yanayosaidia wakimbizi katika hiyo state mpya. Jamaa na marafiki wanaweza kukupatia ushauri ambao ni tofauti na ushauri ambao unapewa na case worker. Ningesema utumie maarifa kujua ni ushauri gani utakaofuata. Wakati mwingine, sisi wenyewe tunapotoshana. Ukifika Marekani kama mhamiaji, hutapatiwa case worker kama ambavyo mkimbizi, lakini pia kuna msaada mwingi kwako pia. Unaweza pata case worker, lakini sio kila mhamiaji anapata huo msaada, ila kama unauhitaji unaweza pata. Kulingana na msaada ambao unahitaji, kuna mashirika tofauti ambayo yatakusaidia. Kwa hii video, ningependa kusisitiza kwamba unaweza hamia state moja na ubadilishe kwenda state nyingine. Kuhama state kila wakati sio jambo nzuri sana. Hii ni kwa sababu kila wakati ukihama, unaanza maisha upya. Sio rahisi kuwa mgeni mara ya kwanza, lakini ukihama sana inaweza kukuletea matatizo. Mkipenda, nijulishe kwenye comment kama mungependa nifafanue zaidi. Haijalishi kama sisi ni wakimbizi ama wahamiaji. Tusiogope kuuliza maswali na kuomba msaada. Tuendelee kupenda familia zetu na kuzungumza kila siku ili tusaidiane katika maisha haya mapya. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili ujulishwe kila ninapoweka kipindi kipya. Pia wacha ujumbe kwa comment, unijulishe ungependa nizungumzie mambo gani mengine. Na kama unafurahishwa na hivi vipindi, bonyeza alama ya kidole ili watu wengi waweze kupata ujumbe huu. Nitaweka vipindi vipya kila siku ya Ijumaa. Shereheka na mgeni wako kama vile ambavyo ungependa kusherehekeshwa ugenini. Karibu Tubonge.